E bana, bado haijafahamika rasmi kama Nandy pamoja na Billnass wameachana kwa zile kauli rasmi kutoka kwao, kwa sababu Nandy alifanya mahojiano na kutuambia kwamba wamepeana tu break ya muda fulani na maisha mengine yataweza kuendelea. Billnass aliweza kufuta post zote kwenye ukurasa wake wa Instagram na aliamua kushare kazi ya Nandy kupitia Insta story yake. Hii ikaleta maneno mengi sana na sintofahamu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki ambacho mashabiki wamekishuhudia. Lakini hilo lilikuwa kubwa. Kubwa ni hili la juzi la Nandy kuvaa jezi ambayo ina jina Mafioso nyuma. Ilizua gumzo kubwa sana na watu kuanza kuzungumza kwamba huenda penzi lao likawa limerudi tena au wakawa wameelewana kutokana na yale maelewano ambayo hayakuwa mwanzo kama ambavyo ilikuwa ikitajwa. So Nandy kuonekana na hii jezi ilizua gumzo kubwa na watu wakaanza kuzungumza, walikuwa wameachana kweli? So mpare huyu ameamua kutuonyesha ufundi wake kwenye kukata maono mara baada ya kuachia official Kijora dancing video ya wimbo wake Leo Leo akiwa na Koffi Olomide. Balaa liko mjini YouTube, lakini mimi nimekusogezea kipande tu uweze kushuhudia kile ambacho Nandy ameweza kukifanya. Bado tunafuatilia kwa ukaribu, namtafuta pia meneja yake kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea sasa hivi, kwani tulishazoea kuwaona Nandy na Billnass pamoja wakiwa kwenye mahusiano, picha nyingi, shows za pamoja na vitu vingine kama hivyo. Wameachana, yataendelea yale ambayo yalikuwa yanaendelea tulikuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Billnass alifuta post zake za Instagram? Endelea kubaki na SamMisago TV, nitakusogezea hizo updates zote kupitia hapa hapa. Endelea kutufuatilia, chukua time yako tu kuangalia hiyo video clip ya Nandy kwa uchache, alafu niachie comment yako.